With the ongoing measures by the government to contain the spread of the coronavirus being fully implemented, a number of businesses continue to feel the pinch. Restaurants and hotels have only been allowed to offer takeaway services where customers can only buy items and go. This has seen many outlets reporting slow to no business. A visit to one of the busiest abattoirs in Kenya paints a sorry state of affairs. This is Kiserian Slaughterhouse, which serves Kajiado and Nairobi. Meat vendors tell me business has been bad.
Biashara ziko chini sana sababu hakuna usafirishaji wa ng'ombe, kazi ni kidogo, na pia vile ng'ombe zilikuwa zinakuja kwa wingi hazikuji, hata mbuzi, sababu pia watu wamekaa manyumbani sababu ya curfew, pia wametii. Kwa hivyo biashara ni dogo sana.
The slaughterhouse on a normal day receives over 150 cows and more than 500 goats and sheep.
Imepungua na 50% sababu kama siku ya Jumamosi kama leo sisi huweza kuchinja ng'ombe 120, lakini siku ya leo ni kama 50. So iko chini kazi.
Biashara hakuna, ni kama hakuna, maana kila mtu anaogopa kuja, na kulingana na vile serikali, hata na sisi tunafurahia, maana hawaji kwa namba kubwa. Kwa hivyo kulingana na vile serikali wanataka namba kidogo, ndio iko sasa.
Since the imposition of the curfew, alongside other measures such as closure of bars and pubs, majority of suppliers have reduced the number of cows, sheep and goats they supply to the abattoir.
Kabla curfew hii kuja ilikuwa 150, 200, 300. Lakini sasa wakati curfew imekuja ni ng'ombe 15, kwa ng'ombe 20 ndio zinafika. Kwa hivyo watu wanaelia sana kwa ajili ya kuharibika kwa biashara zao.
Although the traders here are optimistic that things will brighten up once the outbreak is contained, they, however, note that if supplies are further reduced, this will see meat prices shoot up as demand increases.
Ili ya uchache wa ng'ombe, bei ya nyama imepanda, lakini haipatikani. Kwa hivyo hata ikipanda haipatikani, iko chini sana, lakini bei imeshoot. Hata watu wanaogopa kuja kuleta wafugaji, wanashindwa kavu itaingia namna gani na hii ugonjwa. Kila mtu anaathiriwa na hii ugonjwa, kwa hivyo amechikwa, kila mtu anaogopa kuja.
For now, vendors are taking precautions of social distancing and ensuring cleanliness to contain the spread of the virus, which has so far claimed one person in the country.
Toka hii mambo ilianza ya coronavirus, tumeshaelimisha watu wetu sana kuhusu hii ugonjwa ni hatari sana.
Abi Agina, KTN News.